Njia pekee ya mwanamuziki Diamond Platnumz kuweza kufika mbali zaidi international, yani kimataifa zaidi, na muziki kuendelea kusikilizwa katika mataifa mbali kama vile ambavyo yeye amekuwa akizungumza mara kadhaa, ndiyo nia na malengo makuu ya sasa hivi kwa mwaka huu 2025 na miaka ijayo panapo majaliwa. Sasa Diamond Platnumz katika kuhakikisha kwamba anatengeneza strategies na mifumo mbalimbali itakayomfanya yeye kuweza kufika mbali kimataifa ni pamoja na kutengeneza collaborations pamoja na kufanya remixes za ngoma mbalimbali, na hizi ni njia ambazo mastaa pamoja na watu wengi waliofanikiwa kimuziki duniani wameweza kuzipitia na kuzitumia. Kuna jinsi ambavyo wasanii huwa wanafanya mikakati yao pamoja na management zao kuhakikisha kwamba wanateka soko fulani la muziki. Ukiangalia kwa Diamond Platnumz, yeye mipango na mikakati yao ilianzia chini kabisa kuhakikisha kwamba wanauteka mziki wa Tanzania na wakafanikiwa, wakaja tena kuuteka mziki wa East, Central, Western, North pamoja na South Africa nao pia wakafanikiwa. Yani sasa hivi tunavyozungumza kwamba naweza nikasema Diamond Platnumz anafahamika all over Africa. Afrika nzima hakuna nchi ambayo haimjui na kufahamu balaa la Diamond Platnumz. Sio sasa Diamond Platnumz yeye mwenyewe sasa hivi njaa, akili pamoja na jicho lake lote linatazamia worldwide. Anataka kushika muziki wa duniani pote, na kama ameweza kufanikiwa kutengeneza mbinu na mikakati kazi, yeye pamoja na timu yake kiujumla ya Wasafi wakahakikisha kwamba wanaweza kuiwin Africa na wameweza kuwin kiasi kwamba Diamond ameingia katika watu 50 bora ambao wanaweza kutengeneza influence kubwa na wamezungumzwa sana hapa barani Afrika, naye pia akaishika katika top 10 ile Diamond Platnumz akawepo. Sasa hii ni dalili na ishara kubwa kwamba mipango na mikakati kazi ambayo huwa wanaipanga ni mipango ya kikubwa, sio ya kitoto, na mipango ambayo ina uwezo wa kuweza kufika mbali zaidi. Sasa naamini kama kweli watakaa chini tena na kuifuma mipango na mikakati kama hii ya kuendelea kupiga hatua zaidi kimuziki, lakini pia kuhakikisha kwamba wanatengeneza njia ambazo zitatengeneza culture yetu ya Tanzania itafahamika na muziki utapaa, basi ni